Oh. Tayeb. Yafanye mazuri mapato yako. Wazee wetu alhamdulillah wameshafanya kazi yao, lakini wewe sasa unakipataje kipato chako? Ndo kama hao unamwibia mtu kila siku, ndo unajenga, unanunua hiki, unanunua kile, haramu. Saad ibn Abi Waqas akaambiwa na Mtume, kipato chako kiwe kizuri. Wanasema falam ya'khudh Sa'd ba'da dhalika illa min alhalal, hakuangalia isipokuwa halal, mkono wake unakwenda wapi? Na alikuwa tajiri. Watu husema wewe unafikiri unaweza ukatajirika bila ya haramu? Na masahaba hawa tunaowataja walifanya biashara. Saad ibn Rabi alifanya biashara, huyu ni milionea, ni bilionea katika usiku. Na Saad ibn Abi Waqas vile vile walifanya biashara. Uthman ibn Affan walifanya biashara. Je, walikuwa wakifanya biashara ya haramu? Kile ambacho unafanya biashara ukimchunga Allah kinatiwa baraka. Wazee wetu wa zamani ukiwapeleleza, mtu anauza duka, wengine wanauza kiosk, wengine wanauza kahawa, anatembea na buli yake anauza kahawa, kikombe kikombe. Hizo hizo ndizo zinazoendesha ile nyumba, watoto wakalipiwa school fees, watoto wakasomeshwa na hizo hizo. Leo wewe una kampuni nzima unashindwa kulisha mkeo mmoja tu. Unasema kungetangazwa jamani, kila mtu arudishe mkeo nyumbani. Anasema mimi ningekuwa wa kwanza, eti humwezi mkeo. Mwingine anasema nataka nimkate nusu, nichukue kipande kimoja tu. Yale mapesa yote yaliyokuwepo hayana baraka yoyote. Zipo nyingi hapa. Kama tutaanza kuwasachi watu mifukoni hapa, tutatoa karibu milioni 10 hapa, hawa watu hawa. Lakini tukiwaambia toeni kidogo bajeti yetu msikitini hapa tunahitaji, tutapata nyingi, 100,000. Pesa nyingi, lakini hazina baraka. Saadi akawa anakula cha halali, anakula cha halali, anakula cha halali. Sasa sikiliza mambo yake. Umar alimchagua Saad Kufa, ule mji wa Kufa ule Iraq, aliyeujenga ni Saad ibn Abi Waqqas, kama Amr ibn al-As alipokuja zake Misri kule akajenga Fustat. Hizi nchi zote hizi zina historia na hawa masahaba wa Mtume. Saad akaijenga Madinat al-Kufa. Umar ni khalifa huyu, ikawa kama gavana, kwenda kutembea ile kuuliza shida na matatizo ya raia wake. Kila msikiti anapokwenda anasikia sifa nzuri, bwana umetuwekea kiongozi mzuri, gavana mzuri. Akienda pahala watu wote wakamsema vizuri sana. Akanyanyuka mmoja kule akatoa mashtaka, akasema Umar, inna Sa'dan la yuqsimu bisawiya wala yasiru ma'a sariya wala ya'dilu fil qadhiya. Kile kizee jamaa akampa mashtaka Umar matatu. Huyo Saad huyo kwanza hatoki na jeshi tena, akihukumu hukumu zake zote za jeuri na dhulma, ahukumu vizuri, lakini pia katika kesi zake nyingi hakuna usawa, yahdil, yani anapinda. Saad la yasiru bisaria wala yuqsimu bisawiya, hagawi sawa, wala yadilu fil qadhiya, katika kesi hana uadilifu, katika ugavi hagawi sawa, na jeshi analiacha linakwenda pekee yake. Kafika pahala mpaka akashtumiwa. Omar anamwambia Saad wakati anamuuliza, anamwambia laqad balaghani annaka la tuhsinu tusalli, nimepata taarifa zako mpaka watu wanasema wewe hujui kuswali. Sahaba wa Mtume huyo anaambiwa hujui kuswali, mpaka imembidi Umar anamwambia hebu swali mbele yangu nione unaswali vipi. Akamwambia mimi naswali vile vile, rakaa mbili za mwanzo zinakuwa refu kidogo, rakaa mbili za mwisho zinakuwa fupi, kama alivyokuwa akiswali mtu. Anajitetea vyovyote utakavyokuwa, hawatakupenda wote, na hata ukijitahidi wewe kufanya vizuri, Huo uzuri wako ndio ubaya wa watu wengine. Basi wakati yule mtu anashtaki mbele ya Umar, la yasiru maa sariya la yaqdi bisawiya la ya'dilu fi alqadhiya, Saad akasimama akasema, Allahumma in kana abduka hadha qama riyaan wa sum'a faatil umrahu wa atil faqrahu wa arridhu lilfitan. Sie katoa mashtaka matatu, Saad kaomba dua tatu, kamwombea. Lakini pia kumwombea kwake unaona sasa huyu mtu ni mwadilifu. Anasema, ya Rabbi, ikiwa mja wako huyu kasimama kwa sababu tu ya chuki zake na ria, waonyeshe watu kwamba anajua sana kusema na hana la kweli kwangu isipokuwa tu ubaya wake ndo anataka kunifanya mimi mbele ya watu hivi kuniaibisha, kama ndo lengo lake. Pengine inawezekana sio lengo lake. Watu wangapi wanakukosea lakini hawajakusudia? Basi hilo pia kalichunga sana. Yaani mtu unamkosea wewe lakini anakupa udhuru, na ndio dini inavyosema. Dini inatuambia iltamis li akhika udhran, mtafutie ndugu yako udhuru, mtafutie wewe, mpe wewe udhuru, usimsubiri aje. Bwana, mbona sikukuona kwenye nikaha ya mwanangu? Usisubiri mpaka sema bwana, nilikuwa naumwa. Najua mimi na wewe tulivyo, ima umesahau au ulikuwa umeshughulishwa. Huwezi kuacha kuja kwenye shughuli ya mimi, nakujua wewe, huo ndio udhuru unampa yule mtu, hata kama alikuwa yeye anajua, lakini anafarijika. Hivyo ndivyo tumefundishwa Waislamu. Mama Ali nimemwalika leo, lakini simuoni, itakuwa lazima kuna kitu kimemfanya asifike. Huyu namna alivyokuwa shogangu hawezi kuacha kuja. Mama ukimsikia anasema maneno kama unapata faraja, lakini sivyo tulivyo sisi. Bwana, mimi sijakuona kwenye harusi ya mwanangu, lakini najua mimi mwenyewe nishapata jibu zamani. Unajua mimi lofa na mimi siko standard moja na wewe, unajua tu labda ulifikiri utakuja kuambulia vitumbua vya kuungua, basi mimi najua mpaka wakualike kina fulani na fulani na fulani ndio uende. Wewe ushapata jibu, sijui uliletewa na nani. Unajaza mwenyewe tu majibu. La, iltamis li akhika udhran, mpe udhuru ndugu yako na hasa namna mlivyo. Mimi najua kuna sababu, kama kusingekuwa na sababu ungekuja. Naam. Basi Sa'd ibn Abi Waqqas akasema, ya Rab, in kana abduka hadha qama riyaan wa sum'a, simama anajionyesha mbele ya watu na chuki chuki zake tu zimemnyanyua, ni muongo katika hayo, ananisingizia. Zima simu, ananisingizia. Basi ya Rab, mpe umri mrefu na ufukara mrefu pamoja na umri huo mrefu, na mletee fitna mbele ya uso wake. Dua tatu kama mashtaka matatu alioniombea. Mpokezi wa hadithi hii anasema, falaqad raaituhu wallahi shaykhan musinnan walaqad saqata hajibahu ala aini, nimemuona huyu mzee shakuwa mtu mzima umri. Ina maana wakati wa masahaba hawa wanaosimulia ni matabi'i. Sasa ile jil generation ishapita, ina maana alikuwa Muammar shapata umri mrefu mpaka zile ule uzee, kope nyusi zake zile hajib zimedondoka katika macho yake, yani zimeziba macho yake haoni. Wakana yaqifu fi turuqat, na alikuwa akisimama katika vijiajia njiani, anasubiri vigori vijari vile, anavigusagusa sehemu nyeti, yale yale yaliyoomba sana awe na umri mrefu. Tena alikuwa fukara mno, tena aridhu lilfitan, fitna ndo sahibu yake, kazi yake kukaa kamata kamata watoto wa kike. Ile dua ya Saad. Na si haya, katika vita vya Qadasiya Saad alikuwa na majeraha, alikuwa anaumwa, hakushuka kwenye ardhi ya vita kama wengine. Sasa baada ya kushinda Waislamu, yuko bwana mmoja anatoa maneno kwa mashairi, Yale maneno yalikuwa yanaashiria kwamba tumepigana, tumepata ushindi, wake zetu wengine wamekuwa wajane, waume zao wameshakufa, lakini wake wa Saad wako vile vile. Yani Saad kama hakufanya kitu chochote, kaja hapa katuegemea sisi, basi na sisi tumeshinda. Saad akasema Allahumma kfina lisanahu wa yadahu, ya Rabbi tutoshe na shari za ulimi wake huyo mtu na mkono wake. Sema pale pale kilikuja chembe cha mkuki kikamtwanga yule mtu mpaka ulimi ukawa bubu na mkono uka paralyze, hakuweza tena kuongea. Hapo kwa hapo Saad ibn Abi Waqas alikuwa mustajabu da'wa. Siri ya mtu kula halali inakwenda mbali, si wewe tu, mpaka kwa watoto. Mtume anasema katika hii hadithi tuhifadhi ya Abi Umama al-Bahili, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika suala ambalo Waislamu au watu wana wasiwasi nalo sana ni suala la riziki, lakini ndilo suala ambalo halina wasiwasi kweli kweli, kwa sababu aliyedhamini ni Allah, kama alivyosema wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizq wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Mtume anasema katika hii hadithi, anasemaje? Inna ruha al-qudus nafatha fi ru'i anna nafsan lan tamuta hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha. Anasema Jibrili amekuja, fanafatha fi ru'i, yani nafatha fi qalbi, akanipa wahi, akaniambia hakika nafsi ya mtu yoyote haitakufa mpaka ikamilishe riziki yake. Mtume anataka kutupa taukid namna gani riziki zetu zinavyokuja, iondoe ile wasiwasi kwamba mimi sipati mpaka nimwibie yule ndio nitajirike. Iondoe ile wasiwasi wa mtu kufanya ya haramu. Inna nafsan, nafsi yoyote, lan tamuta, haitokufa hata tastakmila rizqaha wa ajala, mpaka muda wake ufike na ile riziki aliyopangiwa ikamiliki. Si hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud kwamba ukishakuwa miezi fulani katika tumbo anakuja malaika fulani, kila wale malaika jukumu lao wanaandika mambo yanayofungamana nawe, miongoni mwa riziki. Huyu hapa Rashid atakula magunia 1000 ya mapembe. Yaani mfano, sio ukasema ndo unaniombea. Yani mfano, wa bilmathali yattadhihu almaqal, anasema Waarabu. Yani ufasaha unakuwa zaidi pale unapopiga mifano. Mfano sasa, hufi wewe, huondoki duniani mpaka umalize mapembe yako yale yale. Sasa ulikuwa na haja gani kwenda kumwibia mtu? Kwa nini utoke mpaka ukamdhulumu mtu? Ndio nasema alaika bitaqwa llahi in kunta ghafilan yatika bil arzaqi min haythu la tadri fakaifa takhafu alfaqra wallahu raziqan faqad razaqa at-tayra walhuta fi al-bahri waman dhanna anna ar-rizqa ya'ti biquwwatin ma akala al-usfuru shay'an ma'a an-nisri. Anasema jilazimishe kuwa mcha Mungu, atakuletea Mwenyezi Mungu riziki kwa namna ambayo wewe hujui. Wallahi la. Huyu hebu simama, simama Farid. Huyu kijana ningependa nitoe mfano. Huyu anafanya kazi kwenye boti. Kila Ramadhani huyu, Ramadhani ikifika anachukua leave, likizo tena bila malipo. Yaani hachukui mshahara kwa sababu apate nafasi ya kufanya ibada. Ni mdogo. Sijamuonyesha kwa sababu ya ria, nimemsimamisha kwa sababu tujifunze kutokamana sisi kwa sisi. Kwani hata kipesa huyu kaka, lakini anasema kwa sababu anahisi commitment za kazi kule Zitamfanya asiweze kufanya mambo mengine katika mwezi huu, season hii, high season. Wale tuliwazungumza juu ya mimbar kwamba wanajua nini, hawashughulishwi na tembo. Tembo wako wengi. Jana nimewasikia baadhi ya vijana wako pahali wamekaa, kunapita wanawake wasema tembo huyo, tembo huyo. Lakini mtu anajua nini anachokitafuta. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na usishangae akapata kuliko kile alichokuwa anakipata, kile alichokiacha. Riziki kapanga Allah. Tena sema riziki haiji kwa sababu ya uhodari sana wala nguvu sana wala eti umesoma sana, na wale waliosoma sana wanaenda kuandikwa kazi na mtu ambaye hata darasa la 4 hakufika. Si ndio inakuwa hivyo mara nyingi? Riziki anatoa Allah. Tena Allah vigezo vyake si kwa eti wewe kwa sababu unaswali sana eti akupe nyingi sana, kafiri eti amnyimi kwa sababu la, mwenyewe kakafiri. Ndio mshairi mmoja akasema, lau kanat al-arzaqu tajri ala al-hija halakna idhan min jahlihinna al-bahaim. Kama riziki zinakuja kwa sababu ya akili, wanyama wote wangekufa njaa, kwa sababu hawana akili, hawana certificate wala baccalaureate wala magister wala PhD, hawana cheti, hawana shahada, hawana stashahada, hawana chochote, lakini wanakula, wanashiba, wanafanya mambo yao. Ndio ile qad razaqa al-usfura wat-tayra fil bahr wal-huta fil bahr, mpaka samaki anawaruzuku mwenyewe subhanahu jalla jalaluhu. Hizo tuziache kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Mtume anasema lan tamuta ayu nafs ayatu nafs hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha. Kisha akasema Mtume maneno haya mazuri, fattaqullaha wa ajmilu fi talab, mcheni Mwenyezi Mungu na fanyeni uzuri katika kutafuta. Hakusema Mungu ndo anatoa basi msifanye kazi, Mungu ndo anatoa basi msitafute. Hapana, tawakkul. Katafute kibarua, katafute kazi, katafute kilimo, kafanye kazi zile ambazo zinakufanya we upate zile asbab. Umesema fattaqullah, mcheni Allah, wa ajmilu fi talab, yani khudhu ma halla wa da'u ma haram au harum, chukueni cha halali, acheni cha haram. Kisha akasema wala ya'khudhannakum istibta'u rizq ala an tatlubuhu bimasiyati llah fa inna fadla llahi la yunalu bilmaasi au illa bitaa. Wala isikupelekeni kwamba riziki imechelewa mkaanza kutafuta nyenzo za haramu ili kuileta haraka, kwani fadla za Mwenyezi Mungu hazitafutwi kwa maasi na madhambi ila kwa taa ya Allah. Abul Maali al-Juwaini huyu anahesabika katika azka annas fi asrihi, jami' lilulumi walhikam, akhlaq, tawadu. Msomeni, kazaliwa mwaka 438 Hijria, leo 1440. Abul Maali al-Juwaini. Sababu za yeye kuwa mtu ambaye leo tunamsoma mnazijua, kufika katika manzila mpaka akaitwa Imamu al-Haramain. Leo ukisoma kama we ni mtu wa kushughulika na historia, ukiulizwa nani Imamu al-Haramain, usije ukasema ni Shuraim al-Sudais. Hii ni laqab yake yeye tu, Abul Maali al-Juwaini. Alipita pitaje?